Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo kwenye uwanja wa Boko Veterani kwa ajili ya mazoezi ya timu ya taifa Tanzania ambao wanajiandaa na mchezo wa kufuzu kwa mataifa Afrika dhidi ya Uganda The Cranes. Mimi naitwa Elias Oboni, mwenzangu ni Thomas Ngitu. Toma, tukiangalia kocha wa makipa Ahmed Emeka alikuwa akijaribu kuwa train makipa wake kwa haraka kwenye movement zao wakiwa na mipira, akiwemo kipa wa Simba Aishi Manula. Tukiangalia pia kwa upande wa Amunike, na yeye alikuwa anahimiza sana namna ya kusapoti mipira pale ambapo wachezaji wake walikuwa wanatoa pasi. Kwa namna ambavyo umetizama mazoezi haya, unayazungumziaje?
Of course mazoezi ni mazuri. Tumemwona kocha Ahmad Emeka kwamba anatengenezea uwepesi makipa wake. Tumemwona Manula, tumemwona Aaron Kalambo, tumemwona Metacha Mnata, wote wameweza kugain mazoezi haya mpaka hivi sasa, na morali yao ipo juu. Lakini vile vile kwa kocha Amunike tumemwona kwamba akisisitiza umakini pamoja na uharaka. Mpaka dakika hii tumeona kabisa kwamba ni kitu ambacho anakisimamia ni kutulia na mpira na uharaka katika kuanzisha mashambulizi, lakini vile vile katika kukaba, kwamba tunakaba kwa haraka, mtu ambaye kila mtu anakaa katika nafasi yake. Ndio mpaka hivi sasa Amunike ndio kitu ambacho anakizingatia na wachezaji wote wamekifuata ipasavyo.
Na kwa faida ya mtazamaji wa MCL Digital ni kwamba kati ya wachezaji 10 walioitwa wa Tanzania ambao wanacheza nje ya mipaka ya nchi yetu,
Kuna wachezaji mpaka 7 hivi sasa ambao wapo nje ya nchi ambao wamewasili. Kuna Rashid Mandawa, kuna Hassan Kesi, kuna Shiza Kichuya, kuna Medimao, kuna Yaya Zaidi, kuna Thomas Ulimwengu, lakini Samatta pekee ndo bado, pamoja na Faridi Musa na Shaban Chilunda.
Chirunda.
Kwa mpaka hivi sasa wamewasili wachezaji 7 tu wanaocheza soka la kulipwa nje ya nchi ya Tanzania. Yeah.
Pengine sasa tukiangalia namna ambavyo morali ya wachezaji hii na inatupa taswira gani kuelekea kwenye mchezo Jumapili?
Morali ni kubwa kwa sababu ukiangalia hata kikosi ambacho amekita hivi sasa ni wachezaji ambao wapo katika form. Ukiangalia mtu kama Sankesa ametoka katika mechi ya mwisho ya kombe la shirikisho, John Bocco amevusha timu yake katika hatua ya robo finali. Ukimwangalia Grimois yuko vizuri katika ligi, ukimwangalia Kevin Yondani yupo anaongoza katika ligi na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kimekamilika. Himid Mao ni mchezaji ambaye anacheza mechi nyingi kule pia kule alipo, same to Shiza, kwa hiyo Msuva. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo vizuri na mimi nitatoka na ushindi kabisa katika mechi yetu dhidi ya Uganda.
Cannot remain here watching. I have to react. See, I come. It's very important to go and stay there. I stay here. I can see. I can see. We have light. The moment they switch the ball, for example, they switch the ball. Now John has the ball. I go. I'm the one to put pressure first on him to make sure he doesn't play. Why Simon is closing? We can see immediately. You are there watching. But most of the time, this is what we do. Immediately come. Come. Come in.
Na Tom, ukiangalia mazingira kwa maana ya wadau ambao wamejitokeza hapa, sisi kubwa sana, pengine labda ni kutokana na kutofahamu kama timu inafanya mazoezi au ndo kwanza tuseme ndo wameanza.
Unajua leo ni siku ya kazi, ukiangalia leo ni siku ya Jumanne alafu mazoezi yanafanywa saa 1 asubuhi. Kwa wingi ambao wamejitokeza, mimi naweza nikasema sio mchache sana, sio mdogo sana, kwa sababu hawa ni vijana na siku zote watu wanaopenda mpira ni vijana. Kwa hiyo kujitokeza kwa uchache huu kwanza inadhihirisha kabisa kwamba wanaupenda mpira, wanaipenda nchi yao, kwa sababu siku ya leo ni ya kazi, lakini watu bado wamekuja kuangalia mazoezi. Nadhani kama mazoezi yangekuwa yanafanyika jioni tungekuwa tunaona umati mkubwa zaidi, lakini mazoezi yanafanyika asubuhi, ndio maana unaona kuna idadi ndogo ya mashabiki.
Kuongeza, tuzungumzie kuongeza kwa Elasto. Ukiangalia Elasto hakuwepo kwa muda mrefu kwa maana kwenye kikosi chake cha Simba kutokana na majeraha ambayo aliyapata kule visiwani Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Akarejea, si ndio? Anarejea, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi kwenye mchezo muhimu dhidi ya AS Vita. Anaonyesha performance kubwa. Unadhani anaweza kuwa msaada pia kwenye upande wa timu ya taifa?
Ya, msaada unawezekana, lakini vile vile Erasto ameitwa kama mbadala wa Andrew Vincent Dante ambaye alipata majeraha ya misuli katika mchezo dhidi ya Namungo akiwa na klabu yake ya Yanga. Lakini ukiangalia kuna ma center back kama watatu ambao licha ya kwamba Erasto yupo, lakini kuna ma center back zaidi ya watatu. Alimtona aliitwa kama full back ya kushoto, lakini ni mtu ambaye anaweza kucheza center back. Kwa hiyo Erasto yupo, alipata muda mwingi wa kupumzika tangu mwezi wa 12 mpaka leo hii mwezi wa 3 ambao unaenda mwezi wa 4, mechi mpaka mwezi ambao unaenda mwezi wa 4, yani unakaribia mwezi wa 4. Kwa hiyo Erasto amepata muda wa kupumzika zaidi ya miezi mitatu. Gote amelipumzisha kwa wakati, na ndio maana katika mechi ngumu dhidi ya AS Vita aliweza kuperform. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kitu alichokuwa amekikosa ni match fitness. Kuanza kucheza AS Vita na hivi sasa anakuja kucheza dhidi ya Uganda, kama akipewa nafasi atazidi kuimprove na imani ataisaidia Taifa Stars.
Pia tukiangalia Tom kuna mchezaji kama Yahya Zaidi tangu amejiunga na Ismailia kule nchini Misri hajawa na muda mrefu sana wa kucheza. Shiza Kichuya bado hajaadapti na timu yake mpya ya kule Misri. Tuzungumzie uwezo wa hao wachezaji kutopata muda wao wa kutosha kucheza kule, unaweza wakasaidia Taifa Stars?
Unajua kwamba Kichuya hata kama apati muda wa kucheza au ya zaidi apate muda wa kucheza, lakini wapo sehemu ambao wametuzidi. Mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania ni tofauti na mchezaji ambaye anacheza ligi ya Misri au mchezaji anacheza ligi ya South Africa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwamba sehemu aliyopo ni sehemu ambayo wametuzidi sisi. Na sio kwamba apati muda wa kucheza kabisa, anacheza ila sio dakika 90 kama ilivyokuwa labda Simba au zaidi alivyokuwa Azam. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa sababu hawa wachezaji wote wamezoeana nao, wapo wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga, na Kichuya sio mara ya kwanza kutoka katika timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa kabisa kwamba mimi naamini kwamba anaweza kufanya kitu hasa kwa Kichuya ambaye ameuzoea uwanja wa taifa.
Watu wengi sana walikuwa wanazungumza kuhusiana na kutoitwa kwa Ibrahim Ajibu kwenye kikosi. Ukiangalia amekuwa akifanya vizuri kwa maana ya kutoa assist nyingi sana ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mlinzi wa Baroka wakati Abdi Banda naye hakujumuisha kwenye hiki kikosi. Kunaweza kukawepo na mapengo kwa kutoitwa kwa hao wachezaji kwenye hayo maeneo kutokana na viwango ambavyo wanavyo kwa kipindi cha hivi karibuni. Tuangalie pia na uwepo wa wachezaji katika maeneo yao hayo ambao wameitwa.
Unajua kila mchezaji mwalimu anakuwa anaangalia matakwa yake na kulingana na aina ya mchezo ambao anahitaji. Ushaelewa? Huu sio mchezo wa kuhitaji labda kusema kuhitaji show games. Ukiangalia wachezaji ambao wameita au kitu ambacho anakifanya hapa, hataki mchezaji wote akae na mpira. Mtu kama Ibrahim Ajibu ni mtu ambaye anapenda kukaa na mpira, lakini pia tukumbuke kwamba timu ya taifa ni timu ya kila mchezaji. Ndio maana tunamuona kuna mtu kama Filipo, fullback namba 2, ni mchezaji mdogo kutoka timu ya taifa, kutoka timu klabu ya Mbao, lakini leo hii yupo kamuongeza hata kikosi chake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Amunike anahitaji kitu cha tofauti, anahitaji matokeo katika mchezo huu, matokeo, anahitaji pia wachezaji wa kukaba na kushambulia kwa haraka, anahitaji mtu kukaa na mpira. Na ndio maana hata ukiangalia kikosi chake, wachezaji wake jinsi walivyo, unaona kabisa ni wachezaji wenye uharaka. Na hata huku nyuma leo hii tunamuona mtu kama Kennedy Juma ni beki ambaye hakai na mpira, imekuja anaweka chini tunaondoka.
Kwa hiyo kuto Banda naye ni kati ya watu ambao wanapenda kukaa na mipira.
Sina maana hiyo, lakini tambua kwamba timu ya taifa ni timu ya kila mchezaji wa timu ya Tanzania au mchezaji wa Tanzania. Kwa hayupo Banda, leo hii yupo Kennedy. Yeah.
Ya nafasi kwa Taifa Stars kwenda katika hatua kwenda katika michuano yenyewe ya AFCON kule nchini Misri ni kupata matokeo mbele ya Uganda, matokeo ya ushindi aina yoyote ile, na ukiangalia matokeo ambayo wataweza kuyapata Cape Verde kwa maana ya kuifunga Lesotho yataifanya Taifa Stars kwenda moja kwa moja kwenye michuano hii ya AFCON itakayofanyika baadaye mwaka huu.